Mtazamaji wa Uzuri-Tv, unayemtazama mbele yako hapo anaitwa Rich Mavoko. Yes, Rich Mavoko amefika mkoani Tabora kwa lengo la kufanya performance kwenye lounge ya New Serengeti Lounge inayopatikana hapa Tabora mjini.
Eh bana, tuna kubless exclusive interview na Billionaire Kid huyu hapa all the way kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora. My brother, hongera sana kwanza.
Asante sana maniga.
Na karibu sana Tabora.
Asante sana.
Umechoka bro, sitaki kukuchosha sana. Hebu tuambie mambo mazuri ambayo umetuandalia New Serengeti Park pale. Tabora nzima inakusubiria we Billionaire Kid. Huyu hapa, tuambie bro.
The vibe. Vibe ambayo tumewaandalia, lakini playlist ambayo watu pia watakuwa haina haja ya kukaa chini yani. Itafika kipindi utakuwa unasema sasa inabidi tumsimamishe tunywe alafu tuendelee naye. So nafikiri vibe ambayo tumewaandalia, lakini pia tuna hamu ya, na tuna moto wa kufanya show hapa. Sana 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 sana. Tabora ni sehemu ambayo hatujaonekana sana, lakini pia naona ni sehemu ambayo ya kiburudani sana.
Okay. Mara ya mwisho tuliingia Tabora mwaka gani?
Tukapata nafasi ya kumuuliza kuhusiana na ngoma yake pendwa ye Ananipenda, akasema
Miaka 3 minne.
Ngoma yako ile Ananipenda ni bonge moja la ngoma ambalo linafanyika linasikilizika sana hapa Tabora, Ananipenda.
ni nyimbo ambayo ameifanya Aba Process na zile hazikuwa hisia zake yeye, bali ni hisia za watu wengine, ma
Kweli eh?
Yeah, Stukiza amefanya
feeling, watu ambao wapo kwenye mahusiano
Aba
Aba, eh?
na vitu kama hivyo.
Bana, ile ngoma ni kale. Samia, nataka uniambie feeling ilikuwa ni ya ukweli kwamba ulikuwa na mapenzi ya behind, ila hujatuambia sisi mashabiki zako, maana umeifanya kwa feeling sana bro.
Kama
Kuna ngoma yako ile Ananipenda ni bonge moja la ngoma ambalo linafanyika linasikilizika sana hapa Tabora, Ananipenda ile.
kweli eh?
Yeah, Stukiza amefanya mule.
Aba yule Yeah.
Aba, eh? Bana, ile ngoma ni kale. Samia, nataka uniambie feeling ilikuwa ni ya ukweli kwamba kuna ngoma yako ile Ananipenda ni bonge moja la ngoma ambalo linafanyika linasikilizika sana hapa Tabora, Ananipenda ile.
Kama kweli eh?
Yeah, Stukiza amefanya mule.
Aba yule Yeah.
Aba, eh? Bana, ile ngoma ni kale. Samia, nataka uniambie feeling ilikuwa ni ya ukweli kwamba
Lakini pia tukamuuliza kuhusiana na mambo ya dancing kwa sababu tunafahamu Mavoko ni msanii mzuri sana kwenye kudancing. Akasema kwamba amejipanga vizuri na yuko tayari, lakini pia hilo sio swali la kujiuliza kuhusiana na dancing kwa sababu tunamfahamu vizuri, ni mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye kudance. Yes.
tunapenda sana show zako Billionaire Kid. Una dance pia, ni mtu ambaye uko vizuri sana kwenye zile issue. Kwa maana yake leo tunategemea makubwa wana Tabora hasa pale Serengeti Park, au sio?
Nashukuru sana. Hiyo sio swala la kutaka kujiuliza. Usitake kuongea wala kujiuliza. Mimi nafikiri watu waje kwa wingi New Serengeti, au sio?
Tunapenda sana show zako Billionaire Kid. Una dance pia, ni mtu ambaye uko vizuri sana kwenye zile issue. Kwa maana yake leo tunategemea makubwa wana Tabora hasa pale Serengeti Park, au sio?
Nashukuru sana. Hiyo sio swala la kutaka kujiuliza. Usitake kuongea wala kujiuliza. Mimi nafikiri watu waje kwa wingi New Serengeti, au sio? Tuje kuimba kwa pamoja, lakini pia tuje kuenjoy. Yeah. Huu ni moto ambao ukiukosa utasema ah, ni kumbe issue ilikuwa sio hela, inabidi nifike tu.
Sisi kama Uzuri-TV tukamtafuta tena kwa ajili ya kufanya naye tathmini kuhusiana na show yake. Amependa sana audience aliyoikuta, lakini pia amefurahishwa sana na surprise ambayo ameikuta pale, kwa maana kwamba amekuta watu ambao hajawatarajia. Watu walikuwa ni wengi sana, tofauti na mawazo yake.
Nimemdaka huyu hapa Billionaire Kid Rich Mavoko amefanya vizuri sana kwenye performance yake. Nataka aniambie kidogo kuhusiana na performance ile na audience ambayo ameikuta imekuwa ni surprise sana bro.
Yeah, audience wana vibe na bwana noma sana.
Yeah. Yeah.
Uongozi mzima, manager amefanya kazi kubwa kiukweli. Yeah, kukuta audience ambayo imejaa, imeshona.
Yeah.
Hiyo sio kila lounge, sio kila watu wanaweza waka pull kupata audience kama hiyo. Kwa hiyo ni kitu cha kushukuru Mungu, lakini kushukuru uongozi pia wa New Serengeti management wamefanikisha noma sana.
Yeah.
Shukrani sana kwao, yeah, na watu wote waliofika.
Maana yake kwamba Tabora walimisi sana performance yako kaka.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo waliofanikisha kuwaleta wale watu pia ni jambo la kuwashukuru. Ukiacha Mwenyezi Mungu ndo mkubwa, lakini watu waliofanikisha pia. Yeah.
Yeah, tumeona watu wameimba na wewe back to back, ngoma zote verse to verse wanaimba na wewe. Hii kama Billionaire Kid inamaanisha nini kichwani mwako unapoona mashabiki zako wanaimba na wewe verse to verse, mstari kwa mstari, kila engo wanapita na wewe, inakaaje hii kaka?
Si inaonyesha kwamba watu wanachokideliver watu wana appreciate na ni kitu kizuri. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu. Sasa sina watu wa kushukuru Mungu kwenye kila kitu, yeah.
Okay.
Lakini tukapata nafasi pia ya kumuuliza kuhusiana na nini anatakiwa kukifanya hapa Tabora. Yeye akajibu kwamba alichokiona kilichopwaya kidogo kwenye show yake ni kuhusiana Na madancers, yani anatamani akija mara nyingine aje na madancers wa kutosha ili waweze kufanya backup kubwa kwenye show yake. Lakini pia ameahidi kuonyesha magic dance na vitu vingine vingi ambavyo anatakiwa msanii kuwaonyesha mashabiki anapokuwa kwenye stage.
Nini hasa ambacho unaweza ukatuambia au ukatuahidi sisi watu wa Tabora, kwa sababu leo umefanya performance kali, performance yenye viwango vya hali ya juu sana, lakini bado tunategemea makubwa zaidi kutoka kwa Rich Mavoko. Labda kama kuna EP ambayo unaweza ukaja ukailaunch hapa Tabora ili na sisi tupate kipaumbele chochote, au labda nini hasa unaweza ukatuambia?
Mimi nafikiri Tabora kama hapo New Serengeti ni sehemu nzuri sana kiukweli.
Sure.
Ina deserve mi kushuka na dansa karibia hata dansa wanne sita kwa ile stage. Kwa kitu ambacho leo wamemiss ni ile connection ya mimi na dancers, kufanya vitu ambavyo pia hawajawahi kuona msanii akiwa anafanya, msanii kama dancer. So, unajua I used to be a dancer. So kuna vitu vidogo ambavyo wamemiss kwenye show ya leo. So ile full performance na dancers, nafikiri hiyo next time Tabora watapata hiyo sasa, ambao nilikuwa nawaonesha the magic dancing na vitu vya ajabu ajabu, ndio vitu ambavyo wamemiss leo, lakini kila kitu kuimbiwa, sijui magoma kubondwa, yote wamepata.
Hongera sana bro kwa dancing nzuri.
Thanks man nigga.
Okay bro, naomba uniambie la mwisho kuhusiana na project ambazo zinakuja pia kwenye muziki. Labda kama kuna collaboration ambayo inatoka nje au labda kama kuna nini kinafuata baada ya kazi zako mpya umeziachia siku za hivi karibuni.
Sisi hatuwezi kusema nini kinafuata, but watu wataona nini kinachokuja, but ni back to back.
Okay.
Ila pia tukamuuliza kuhusiana na wasanii ambao wanakuja kwenye game, akasema wanatakiwa tu wafanye mziki mzuri.
Lakini pia kuna majenzi ambao wanafanya Bongo Flava. Kwa sasa hivi tukitaka kuisikiliza pure Bongo Flava ni lazima tumfuate Rich Mavoko. Ni mtu ambaye Bongo Flava ameitoa mbali mpaka hapa mpaka tumefika. Ukitaka mziki mzuri lazima utamsikiliza Rich Mavoko. Nini hasa neno la kuwaambia vijana ambao wanataka kuja kwenye Bongo Flava waimbe ile pure Bongo Flava?
Sasa still kama ni mbongo pia atakuwa anafanya tu Bongo Flava, hata kama akiimba ki Nigeria atakuwa tu anafanya Bongo Flava. So I think watu tu wa focus na vitu vizuri. Mimi napendaga muziki mzuri, no matter how utakuwa ni Bongo Flava au chochote. Kitu chochote kizuri tu kinaweza kikapick. So make sure anafanya muziki mzuri.
Yo, Uzuri-Tv kila siku kila wakati tupo kwa ajili yako. Hebu tuandikie komenti yako hapo, nini hasa umependa kwa msanii Rich Mavoko? Ni nyimbo gani hasa unaipenda ya msanii Rich Mavoko? Hebu tuandikie komenti yako hapo, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya Uzuri-Tv kila siku kila wakati, bado tupo kwa ajili yako.
Thanks for your time, my brother.
Thanks my nigga.
Thanks.